Ambazo zimebaki za Young Africans, kwa ubora wa Yanga waliokuwa nao, hata Ally Kamwe akikaa benchi pale, Yanga anashinda goli nyingi tu. Kupanga ni kuchagua, lakini mechi zilizobaki ni ngumu. Nini manake? Wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana, namna ambavyo leo Young Africans ilivyocheza. Kumbuka Yanga ndio timu pekee ambayo haijafungwa mechi yote mpaka dakika hii. Timu zingine zote zimegongwa, zote zimegongwa.
Zimepoteza.
Ndio manake, kwani kugongwa unahisi nini wewe?
Nikuulize, mimi najua zimepoteza.
Sasa zimepoteza maana yake nini?
Zipo katika
Timu zote zimegongwa isipokuwa Young Africans. Yanga inaendelea kugonga timu zote ni kutokana na ubora wake. Kwa mechi ambazo zimebaki ni ngumu, lakini ubora wa Yanga, Ally Kamwe akikaa pale benchi anapanga kikosi kama cha leo na Yanga inashinda vizuri tu. Sioni ushindani mkubwa kivile mbele ya Yanga hii, kwa sababu gari ndio ishawaka zaidi.
Pengine unaliona gepu la Pedro mara baada ya kuondoka?
Of course Pedro ni ngumu sana kumhukumu kwa 100% kwa sababu Pedro ameondoka Young Africans, Yanga haijapoteza. Unaelewa vizuri? Hapa ndiko ambako Young Africans wamekuja kuwathibitishia watu kwamba ni namna gani ambavyo Yanga wana good governance. Yaani Yanga wamefukuza chini kocha, wamepiga chini kocha, si ndio? Timu haijafungwa. Maana yake kuna kitu cha ziada ambacho wanachokihitaji. Ni kitu gani? Ngoja tusubiri mechi zikamilike. Yeah.
Pengine Young Africans wamefeli wapi? Kocha wa pili wanafukuzwa, alianza Romain Folz wakamtimua na kocha Pedro mara hii amefuata. Kuna namna pengine ni ipo kwa yule ambaye yupo juu zaidi ya kocha, na kocha kama ni wanapitia kipindi chake.
Mpaka sasa Yanga haijafeli chochote. Timu ya kwanza kufeli msimu huu ni Simba, kwa sababu imeshindwa kubato na Yanga ili kupunguza gepu la alama 5. Kwa sababu mwana Simba mwenye akili timamu kwa sasa anachokihitaji ni ubingwa. Lakini mpaka hivi sasa wana Simba wanaongoza kwa ramli ili Yanga ipoteze. Unaelewa vizuri? Kwa maana yake nini? Maana yake Simba ndio timu pekee ambayo imepoteza. Ndio timu ambayo ina changamoto. Ima unataka au hutaki.
Mechi bado nyingi.
Sambamba nayo yote. Kwa sababu hata kama leo ligi ikiisha leo, nani bingwa? Gepu kono la nyani. Uongo kweli? Timu ndio ambayo Simba ndio timu ambayo imefanya vibaya mpaka dakika hii kwenye zile timu ambazo zinazowania ubingwa. Unaelewa vizuri? Kwa mimi nalisema hili kwa sababu miaka 5 ukose kila kitu. Yaani katika miaka 5 alafu kuna kono la nyani juu la alama 5. Ndio maana sasa Simba ndio timu pekee ambayo inaiombea Yanga mabaya iangushe alama ili kupunguza gepu ili Simba iwe bingwa. Lakini uona inawezekana hilo? Kama msimu uliopita gepu ilikuwa la alama 1, walipokutana Simba ikagongwa, likaongezeka ile gepu. Unaelewa vizuri? Ikawa ngoma ya alama 4. Sasa msimu huu washamalizana. Wote kuniambia Yanga watakuja kichwa kichwa uwanjani saizi. Iwe jua iwe mvua, nakwambia. Hapa ndo muda ambao tunataka tuone bodi ya ligi na kamati zake wanakuwa wako very serious. Tunataka tumuone bingwa ambaye kwa ubora wake ameonekana. Wewe ukitaka ujue msimu huu ilibakia chupu chupu gepu ilisiwepo. Angalia ratiba ya Yanga kuanzia tarehe 5 mwezi wa 3 ilikuwa ni back to back. Ya utafiti Simba anacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Back to back, back to back. Unawauliza kuna shida gani? Oh, tunafidia viporo. Mbona leo wako sawa michezo? Maana yake nini? Kuna uchovu ulikuwa unatafutwa kwa Yanga ili Yanga wapoteze mwelekeo, iwe gia ya mnyama kwenda juu. Huo ndio uhalisia. Wewe mtafute mtu yote wa bodi ya ligi sasa hivi atakupa majibu. Mtafute mtu yote wa bodi ya ligi sasa hivi. Sababu ya Yanga kuipa mechi back to back ilikuwa ni nini? Unaelewa vizuri? Sababu ya mechi ya TRA na Simba kuahirishwa kule kwa mujibu wa kanuni ya 17 iliahirishwa na haikuchezwa siku inayofuata, na Simba ilikuwa na muda kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 19. Unaelewa vizuri? Simba ilikuwa na gap mpaka kuelekea mechi na Pamba, why haikuicheza mechi siku inayofuata kwa mujibu wa kanuni? Yalikuwa ni mazingira. Hii inazungumzwa kwa mujibu wa kanuni ya 17. Hawataki nitaonyesha kanuni zao ninazo. Huo ndio uhalisia. Kwa mujibu wa kanuni hai make sense. Unaelewa vizuri? Iko namna hiyo. Yanga ndio timu bora sasa.
Tumchambue Allan Okello, goli lake la kwanza na goli la pili na vile vile assist ameitoa. Kiwango tuseme kwamba tayari kashaanza kuzoea mazingira nchini.
Kwenye mchezaji anayetoka ligi moja kwenda ligi nyingine, wachezaji wametofautiana. Adaptation period inaweza ikawa ya muda mfupi, inaweza ikawa ya muda mrefu kulingana na mchezaji. So kwa Allan Okello ilimchukua muda kiasi. Kwanza hata hivyo mimi nampongeza kwa sababu amepambana kwa kipindi kifupi sana. Sawa, ni mchezaji ambaye ulikuwa unaona ana miss kwenye kuscore, lakini ana vitu vingi vya kiufundi.
Unaelewa vizuri? Yaani tofauti na mchezaji ambaye amekuja hana vitu vya kiufundi alafu afungi kuda deki. Unajua kabisa hii ni pancha. Lakini Allan alikuwa na kuofa vitu vya kiufundi anavyo, ila alikuwa na miss kuscore. Watu walikuwa wanataka magoli ya chani yale wayaone kwa Starboy, ndo haya. Unaelewa vizuri? Allan Okello anatoa shamba darasa kwa wachezaji wote ambao wameingia dirisha dogo. Huo ndio uhalisia. Ima unataka au hutaki.
Hadi kwa kina Agwe, Anicet Oura.
Allan Okello kitendo cha kuscore leo hii dhidi ya Coastal Union, Simba wamefurahi vibaya mno.
Kwa nini?
Walikuwa wengi humu ndani. Walikuwa wengi.
Wamefurahia nini sasa?
Wamefurahi Allan Okello, magoli yote haya magoli sio ya kukurupuka. Ni goli la mipango la kutumia akili. Anaangalia far post, anagonga, imo anatulia. Why? Ni quality aliyokuwa nayo. Hivyo ukichukua takwimu za Allan Okello, chukua na Libasse ngapi huko? Naangalia huko. Hesabia wewe sasa. Hesabia. Sisemi kwamba Libasse mchezaji wa kawaida, no. Ila kwenye takwimu amezidiwa na Allan Okello. Watanzania hatuwezi kuisikiliza hoja, tunawaza kutukana tu. Ndio ujinga tuliokuwa nao baadhi yetu. Hapa mimi nazungumza fact. Allan Okello na Anicet Oura, nani ana takwimu bora?
Wanaona kwamba mechi kubwa Allan Okello anakuwa haonekani.
Kwani we mbona Oura alikimbia uwanjani?
Si majeruhi,
Inatokea. Kwa hiyo leo Allan Okello mechi ukimfinya wewe, ukimpoteza, ukimuundia tume, akipotea sio mchezaji wa mechi kubwa. Sikiliza, mechi yoyote ya dabi, mchezaji ambaye ni nyota huwa anaundiwa tume asilete madhara kwa opponent. Iko hivyo duniani kote. Kuna mechi ambayo Lionel Messi katepeta, uongo kweli? Kuna mechi ambazo Ronaldo katepeta, uongo kweli? Kwa nini Allan Okello? Inatokea. Sasa ndio iwe kama ndio uchochoro wa kumnanga? Hapana. Allan Okello na Libasse naondoka na Allan Okello. Nakwambia Allan Okello na Libasse.
Allan Okello na Libasse?
Yes, naondoka naye.
Kigezo gani umetumia sasa?
Hivi wewe kwetu ulizane kweli kweli. Allan Okello na Loemba, wewe unaondoka na nani? Naangalia huko.